Kuanzia Januari hadi Oktoba 2020, kesi zilizopokelewa za ukatili wa kijinsia kwa watoto, jumla ya kesi 43 zimeripotiwa, lakini kati ya hao wa vijana wa kiume walikuwa 12, lakini wa kike walikuwa 31. Lakini maeneo yanayoongoza kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kwa kata za Morogoro Manispaa ni kata ya Chamwino, Mwembesongo, Kihonda, Mafisa, Mazimbu, Mafiga, Kingolwira na Kichangani. Kwenye kata hizo tumekuwa tukipokea matukio mengi yanayohusu ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kimwili, ukatili wa kijinsia, mengi huwa yanatokea kwenye kata hizo. Lakini pia kwa kesi za ukatili wa kijinsia zilizofikishwa mahakamani kuanzia Januari hadi Oktoba 2020, jumla ya kesi 8 zilifikishwa mahakamani, lakini kesi hizo zilizopatiwa hukumu ni kesi 3, lakini zinazoendelea bado ni kesi 5. Lakini kuna juhudi mbalimbali kama kitengo cha ustawi na idara huwa tunafanya kuhakikisha kwamba tunapunguza au kusitisha kabisa hizi masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Kwanza kabisa, kama maafisa ustawi huwa tuna huduma za mkoba ambazo maafisa ustawi hufanya mikutano ya hadhara kupitia kwenye kata kusikiliza changamoto za wananchi, migogoro ya ndoa, malezi na makuzi ya watoto, mahusiano ya ndoa, matunzo ya watoto waliotelekezwa, elimu ya huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu na elimu kuhusu watoto wanaopata changamoto za kisheria. Lakini pia huwa tuna ratiba za kupita kwenye mashule, kutembelea mashule na kutoa elimu kwa watoto kuhusu masuala mazima ya ukatili dhidi yao. Lakini pia wapi wafanye au taratibu zipi zifuate, wafanye nini wanapopata zile changamoto za ukatili wa kijinsia. Tembelea shule ya msingi Mwere, shule ya msingi Keindege na shule ya msingi Kingolwira ambapo watoto walipatiwa elimu ya malezi na makuzi na masuala mazima yanayohusu tabia hatarishi. Lakini pia kama idara kupitia kitengo cha ustawi wa jamii huwa tunasimamia yale mabaraza ya watoto yaliyoundwa ngazi ya kata na mitaa. Simamia yale mabaraza ili watoto waweze kuwa free au kuwa huru kuongea matatizo yao, changamoto wanazozipata, tukimaanisha kwamba kwa kutumia watoto wenzao watoto huwa wanakuwa wanafunguka kuliko kwa watu wazima. Kwa maana hiyo yale mabaraza huwa tunayasimamia kuhakikisha kwamba yanaleta manufaa kwenye jamii. Lakini pia huwa tunafanya kazi ya kusimamia zile kamati za MTAKUWA ambazo zimeanzishwa rasmi kwa ajili ya kupinga masuala mazima ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Tunahakikisha tunawasimamia wale wajumbe na kuwapatia elimu ya mara kwa mara. Ineo. Huwa tunafanya hivyo na nia njema tu kwa ajili ya kutoa masuala mazima au kupunguza masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Lakini mbali na hiyo, kama idara tunashiriki vyema kama maafisa ustawi wa jamii katika kusimamia kesi za watoto kuanzia ngazi ya polisi dawati. Inapotokea mtoto amefanyiwa ukatili au amefanyiana ukatili, basi kuna afisa ustawi wa jamii huwa anasimamia ile kesi kuanzia kitengo cha dawati pale kituo cha polisi hadi mahakamani. Kwa 21 ambayo inamwelekeza afisa ustawi wa jamii kumsaidia mtoto anayekinzana na sheria kuanzia kitengo cha polisi dawati, kesi inaporipotiwa mpaka hukumu inapopitishwa mahakamani.